Kabla hajaumba mbingu alikuwa anakaa wapi? Nataka nikwambie hivi, Mungu sivyo watu wanavyotafakari. Muulize swali. Nani muulize swali? Niulize swali. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hebu rudia tena. Rudia tena. Ehe. Baada ya kuziumba mbingu na nchi, yeye akahamia wapi? Yaani kabla hajaziumba alikuwa anakaa wapi? Yeye alikuwa kabla hajaumba, Mungu anakaa mbinguni eh? Kabla hajaumba alikuwa anakaaga wapi? Mungu aliumba nini? Halafu anakaa wapi sasa hivi? Mbinguni. Kabla hajaumba mbingu alikuwa anakaa wapi? Eh? Au aliumba afu ndiye akahamia mle? Tuongee basi. Yaani alipoumba mbingu na nchi, alipomaliza kuumba akahamia kwenye zile alizoziumba. Kutokea wapi? Alikokuwa kabla hajaumba mbingu na nchi ndiko aliko leo. Unanielewa? Alikokuwa anakaa kabla hajaumba mbingu na nchi, angali anakaa pale leo. Mungu huwezi kumtafakari wala huwezi kumtengeneza. Yale mambo tulionayo kuhusu Mungu ni ya kutupa tu mambo ya msingi kumwelewa Mungu, ila haeleweki, huwezi kumtafakari, hachunguziki, na akili yake haina mipaka wala haina mwisho. Yeye ndiye ameweka mipaka ya bahari. Hallelujah! The things that we have about God, they are just basic matters to make us understand a little bit about him. But God cannot be comprehended. He cannot put into imaginations, human imaginations. Huwezi kumtafakari Mungu. Huwezi kumtafakari. O, ameumba mbingu na nchi akiwa anatokea wapi? Baada ya kuumba akahamia mle au akabaki kule alikokuwa? Alipobaki kule alikokuwa, sisi tunakwenda mbinguni. Kwa nini tunasema yuko mbinguni? Je, kuna mbingu ngapi? Tatu, nne. Tatu, nne, si ndio eh? Ya kwanza, ya pili, ya tatu, si ndio eh? Akaumba mbingu na nchi. Nataka nikwambie hivi, Mungu sivyo watu wanavyotafakari. Unapong'ang'ania Mungu, Baba yetu uliye mbinguni, ya maana yake you make him miles away from you. Yaani Mungu wa mbinguni unamfanya Mungu anakaa kilomita kama hapa Dar es Salaam na Msamvu, kama anakaa Dar es Salaam na Dumila. Lakini Mungu haiko hivyo. Unaposema mbingu na nchi, kabla mbingu na nchi kuwepo yeye yupo. Kabla mbingu na nchi hazijaumbwa yeye yupo. Yeye unaposema mbingu na nchi, kabla mbingu na nchi kuwepo yeye yupo. Kabla mbingu na nchi hazijaumbwa yeye yupo. Yeye ndiye aliyeziwaza, yeye ndiye aliyeziasisi, yeye ndiye aliyezitafakari. Yeye hafungwi na mbingu na nchi, wala haimzuii mbingu na nchi. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, anakaa ndani yako. Ndani yako ndio makazi yake ya milele. Haleluya! Na anaweza kufanya lolote kutokea ndani yako. He made a quick choice. Sikiliza nikwambie neno moja, Mungu ni nani? Mungu na neno lake ni kitu kimoja. God and his word are the same. In the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. God and his word are the same. God and his word are the same. If you accept the word of God, you accept God. If you deny the word of God, you deny God. God and his word are the same. If you want to accept God, accept his word. If you want to deny God, deny his word. There's no way you can see God physically. If you hear his word, you hear him. If you respond to his word, you respond to him. If you obey his word, you obey him. Hakuna namna utakavyomwona Mungu. Mungu na neno lake ni mmoja. Yaani Mungu na neno lake ni mmoja. Hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mungu na neno lake ni mmoja. Ukilitii neno lake umemtii Mungu. Ukilikataa neno lake umemkataa Mungu. Ulipate wapi neno lake Mungu? Neno linalotoka kinywani mwa mtumishi wa Mungu, unapolikubali na kusema amen, umemkubali Mungu na maisha yako yanakuwa vile. Ukienda kwa mganga wa kienyeji kupigiwa ramli, kila kitu anachosema mganga jibu ni tawile.
Narudia tena, ukienda kwa mganga wa kienyeji kupigiwa ramli, kila anachosema mganga jibu ni tawile au swadapta. Tawile maana yake ndio, ndio. Awe mganga ndio principle ya gizani, kwamba neno analotoa mganga ndio neno lililokuunganisha na Lucifer. Lucifer hana hapana. Ukifanya hapana unakula mikwaju ya kutosha. Unawaambia hapana kanisani kwa sababu tu hujui unachofanya. Kanisani mtumishi wa Mungu anapozungumza, anapotoa lile neno, ni neno la Mungu, ni Mungu anazungumza na wewe. Ukisema ndio, maana yake umemwambia Mungu ndio. Namna nzuri ya kusema ni kusema amen, ni kusema amen, ni kusema amen. Unalipokea neno la Mungu, unalitafuna, unalikubali. Baadaye unasimama kwa Mungu unamwambia Mungu, yale maneno ulioniambia, yale maneno uliyoyasema nami sasa yatimie. God made a quick choice kufanya mikono yako iwe mikono yake. Hebu amini kuanzia leo mikono yako hiyo ni mikono ya Mungu. Akili yako hiyo, moyo wako ule, macho yako hayo, na uanze kutembea kwenye ufahamu wa mwana wa Mungu kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na utakalo ulisema katika uso wa nchi ndio imeshakuwa. Waache wabishane, lakini ndio imeshakuwa, imeshakuwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Ukilikubali neno la Mungu, circumstance yoyote inayokuja, neno la Mungu lenyewe litalipea tena. Nataka niongee na mtu, nataka niongee na mtu hapa. Nataka niseme hali ulionao ni ya muda, Mungu anaitengeneza, utapita kwa jina la Yesu. Kuna watu Mungu huwa anaruhusu hali ngumu ili awatengenezee tabia inayofaa. Kuna watu tabia ulionayo haiwezi kuondoka mpaka Mungu aruhusu magumu. Sikiza nikwambie, kuna watu wabishi mpaka Mungu anaruhusu upate ugumu mpaka useme Mungu sasa nakubali sasa, ndio tatizo linaisha. Mungu, kuna sampuli ya mioyo, kuna sampuli ya mioyo ambayo Mungu akiona sampuli ya moyo huu, mioyo kama hii, mpaka ipitie matatizo. Kuna sampuli ya watu, Mungu naomba unisamehe. Kuna wengine kuomba msamaha ni issue. Nimekosea ila na wewe umekosea. Tuseme ukweli, sote tumekosea. Ukweli tuombane msamaha yaishi. Mimi nimekosea lakini na wewe pia. Tuseme kweli. Hiyo ni ukweli. Si na wewe unaona kosa lako eh? Hey. Mtu yeyote ambaye anajiona mwenye haki kwenye jambo lolote hajawahi kukutana na Mungu. Watu wote waliokutana na Mungu, watu wote waliokutana na Mungu ni wanyenyekevu, kwa sababu wanajua ukikumbana naye, kwa kadri unavyosogea karibu na nuru, hata kama shati lako ni safi, madoadoa yanaanza kuonekana. Kila mtu aliyewahi kuisogelea nuru, kumwona Mungu, ni mnyenyekevu. Hawahukumu wengine, hawalaumu wengine, hawatukani wengine, hawazomei wengine. Kuna watu njiani mwako kuna mabonde kwa sababu Mungu ameruhusu utengenezwe. Kuna baadhi ya tabia ulizonazo huwezi kuingia nazo kule kwenye nchi ya ahadi. Ndiyo maana Mungu akaruhusu wafariki kwanza waliotoka nchi ya ahadi, ili wale wanaozaliwa njiani waingie kwenye nchi ya ahadi, kwa sababu kuna baadhi ya tabia Mungu haruhusu uende nazo nchi za ahadi. Mungu anaruhusu magumu, wakati mwingine shida, wakati mwingine tabu, wakati mwingine anaruhusu. Kuna baadhi ya watu tabia lazima apondwe pondwe ili afae kwa ajili ya Bwana. Na Mungu anakupitisha pagumu kabisa mpaka unasema mpaka ubishi unaisha. Mpaka unasema Mungu niko tayari. Ule wimbo nasema ndio, awimba hivi hivi. Ndio Bwana, ndio, unaimbwa baada ya kusema kumbe na mimi ni mtu kama wengine. Kumbe na mimi naweza kuanguka afu nikainuka tena. Hakuna mtu anayeanguka alafu unasema jamani njoni mniamshe mnizoe. Unaamka unasema naanza tena.
Kuna watu hapa kuja kanisani mpaka wapigiwe simu. Wenzako tunajipigia simu wenyewe. Unadondoka, unaamka tena. Unajua naenda pale, unaanza kwenda. Unapigana, unapigwa ngumi moja, unaamka tena. Hauwezi kushinda masumbwi bila nundu. Hauwezi. We huoni mieleka? Wanaopigana mieleka, mnapigana, aliyeshinda anatangazwa ameshinda, hawezi kusimama ingawa ameshinda. Yuko namna hii, yuko, lakini anatangazwa ameshinda, ila ameshinda. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya. Unasubiriwa njiani pale. Na bahati mbaya wanajua unakokwenda, wanajua mwisho wako. Mwangalie jirani yako, mwambie miaka 10 ijayo, siku kama ya leo, aliyekaa karibu na wewe atahitaji ruhusa kukusalimia. Tafakari maana yake ni nini? Ila akili haikubali. Lakini nakwambia kesho inaweza kuleta jambo usiloliwaza. Kesho inaweza kukuletea jambo usiloliwaza. Kutoka kwa mtu wa kawaida kama wewe litazaliwa jitu la kimungu ambalo linaweza likatikisa dunia. Mungu anawaangalia wanyonge wa dunia hii, anawainua ili awaketishe na wenye nguvu. Iko meza ya kukaa na wakuu mbele yako imeandaliwa kwa jina la Yesu. Wewe una kesho kubwa. Nisikilize vizuri. I am prophetically speaking now. Lakini una adui maelfu wa njiani. Adui maelfu wengine ni tabia yako wewe mwenyewe. Adui maelfu wa njiani, pambana nao. Fight against them. Stand against them by the fire of God. Tell them no, I am moving to my destiny. Tell them no, I am tired of being here. I am moving to my destiny. Be a prayer warrior. Uwe mwombaji. Uwe mtu wa kufunga na kuomba. Uwe mtu wa kuyapinga malango ya giza. Fungua macho, nikwambie neno la mwisho la thamani sana. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Yakobo. Nisikize vizuri sasa. Yakobo. Yakobo alikuwa anafanya kazi kwa Laban. Laban alikuwa tajiri mmoja mkulima, anakaa katika nchi ya Syria. Yakobo amefanya kazi, wakakubaliana na Laban kwamba bwana, mimi mshahara wangu nitakuchungia kondoo zako, lakini kondoo watakaozaliwa wana rangi ya mistari mistari watakuwa mshahara wangu. Walipokubaliana hivyo na Laban, mwezi uliofuata wote waliokuwa wanazaliwa wana mistari mistari. Laban akabadilisha, akamwambia bwana, hapana, tumekosea. Tumekosea, tubadilishe mkataba. Sasa hivi watakaozaliwa wenye mabaka mabaka watakuwa wa kwako Yakobo. Mwezi uliofuata wakazaliwa wote wana mabaka mabaka. Laban akasema bwana, tumekosea. Watakaozaliwa weusi watakuwa wa kwako. Mwezi uliofuata wakazaliwa wote weusi. Laban akabadilisha tena. Baadaye Yakobo akamwambia Laban, ninaomba unipe mke wangu Rahel na mke wangu Lea ambao wenyewe niliwafanyia kazi muda wa miaka 14, niende nyumbani. Umebadilisha mshahara wangu mara 10 zaidi. Laban akamwambia Yakobo, najua ya kwamba Mungu amenibariki kwa ajili yako. Najua mifugo yangu imeongezeka sana kwa ajili yako. Kumbe kwa ajili ya mtu kuwa mahali kuna taifa au mtu anaweza kubadilika maisha kabisa. Mtu tu mmoja, Yakobo yuko kwa Laban, mifugo wa Laban wanazaa kama wenda wazimu. Mtu mmoja tu. Yakobo akasema niruhusu niende. Laban akamwambia najua Mungu amebariki kwa ajili yako. Sasa chagua jambo lolote utakalotaka nitakupa. Yakobo akamwambia basi, kwenye kondoo hawa wako wote, Tuwachukue kondoo wote wenye madoa madoa, wenye mabaka mabaka, tuwatoe. Mimi Yakobo nataka nibaki nichunge kondoo weupe tu, weupe tu. Na kwenye kondoo wangu weupe atakapopatikana mwenye madoa au mwenye milia au mwenye mabaka atakuwa wa kwangu. Labani akasema ndiyo, wakakubaliana. Kwa hiyo wakawachambua wale kondoo weusi wenye madoa madoa, wakawakabidhi kwa watoto wa Labani. Yakobo akaenda mwendo wa siku 3 na kondoo weupe peke yao. Mwendo wa siku 3. Mwendo wa siku 3 unakaribia Morogoro au unazidi Morogoro. Akajitenga Yakobo akiwa na kondoo weupe tu. Lakini mshahara wake ni kwamba kondoo wale weupe, madume ni meupe, majike ni meupe. Yakobo anategemea mshahara wake ni kondoo weusi wazaliwe. Haiwezekani. Watazaliwa kutokea wapi? Kwa sababu madume ni meusi, majike ni meusi. Biblia inasema Yakobo akaenda mwendo wa siku 3. Biblia inasema ndipo Mungu akamwonyesha Yakobo katika ndoto ya usiku. Akamwambia Yakobo, inua macho yako uyaone madume. Kwenye ulimwengu wa roho kuna madume yametengenezwa, yana madoa madoa na yana mabaka mabaka, yameingia kwenye zizi la hawa majike weupe na watazaliwa kondoo weusi. Akashangaa Yakobo akaona. Yaani akaona viumbe wa kwenye ulimwengu wa roho wanaweka injection kwenye viumbe wa kwenye ulimwengu wa mwili, alafu matokeo ya kwenye ulimwengu wa mwili yanaonekana. Yaani akaona wanyama wa rohoni wamekuwa na mahusiano na wanyama wa mwilini, alafu kwenye mwili umezaliwa mshahara wa Yakobo. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho liko jambo unaweza kuliweka, hilo jambo likaleta kwenye ulimwengu wako wa mwili matokeo unayoyatarajia 100%. Mpe Bwana makofi, haleluya. Nirudie tena. Kumbe kile kitendo ambacho kilikuwa kinamsumbua Laban cha kwamba kila anapokubaliana na Yakobo kwamba watakaozaliwa wenye milia milia watakuwa wa Yakobo, kumbe kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa na madume yenye milia milia kwenye ulimwengu wa roho. Kumbe liko tendo linaweza likafanyika kwenye ulimwengu wa rohoni likasababisha utimilifu wa kiu yako ya mwilini. Nataka niongee na mtu. Usisubiri lile jambo unalotaka. Tafuta jambo la kiroho utakaloliagiza kwenye ulimwengu wa roho. Hilo jambo la kiroho lisababishe jambo la kimwili lile unalolitamani. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hakuna nafasi isiyo na mwenyewe mpaka upate kiumbe wa rohoni amnyang'anye nafasi yule aliye na nafasi, ili ile nafasi uchukue wewe kwa jina la Yesu. Hakuna biashara isiyokuwa na mwenyewe mpaka kwenye ulimwengu wa rohoni uagize mamlaka ya rohoni impige anayemiliki hiyo kazi, ili hiyo kazi ije kwako kwa jina la Yesu. Ninamwagiza kila mtu aliye hapa, pokea akili ya rohoni, pokea maarifa ya rohoni, pokea ufahamu wa rohoni, ujue cha kufanya rohoni ili kialete yale mambo unayoyatarajia kuja kwenye maisha yako. Nisikize nimalizie. Unataka kuwa nani? Zungumza kimoyomoyo, unataka kuwa nani? Miaka 3 ijayo, who do you want to be? What is your desire? Who do you want to be 2 years to come, 3 years to come, 4 years to come, 20 years to come? Who do you want to be? There are powers in the spiritual realm that you can employ to inject powers, to inject changes in the spiritual realm to bring about what you desire to come in the physical realm. Kuna mamlaka ziko kwenye ulimwengu wa rohoni ambazo aliziona Yakobo, akaona kwenye ulimwengu wa roho, malaika wa Bwana akamuonyesha madume yenye madoa madoa, yenye maraka maraka, yale madume yameachia kitu kwenye majike ya mwilini, alafu ukazaliwa mshahara wa Yakobo. Unataka mshahara wako uzaliwe? Something must be done. Kwenye ulimwengu wa rohoni ujue jambo la kufanya litakaloleta mshahara wako. Kuna mambo unayoyatamani na imekuwa kiu ya moyo wako muda mrefu. Kiu ya biashara, kiu ya fedha, kiu fulani. You have a desire in your heart. And this desire has been there for a long time.
But you don't know how that desire gonna be fulfilled. Lakini hujui hiyo kiu itatimiaje. Ni kweli unaomba, lakini kuna jambo la rohoni ambalo unatakiwa ufanye, kama ambavyo Yakobo alionyeshwa na Mungu kwamba sio kwamba yale majike yanazaa wenye madoa madoa bila tendo lolote. Liko tendo linafanyika kwenye ulimwengu wa rohoni litakalosababisha uingie kwenye unachotakiwa kuingia. Mungu akupe akili, Mungu akupe maono, Mungu akupe ndoto. Kila utakachokiona kwenye ndoto kifanye. Nakumbuka miaka fulani zamani sana tulikuwa tunatoka kuhubiri Injili. Zamani sana tumeendesha gari hatuna hela, miaka kama 27 iliyopita au 27 hivi. Gari inatakiwa iende kilomita 300 na kitu, taa ilishawaka, mafuta yalishaisha. Mimi naendesha gari wakati wote gari inaweza kuzimika. Ikapita semi trailer la mafuta, nikasikia sauti inaniambia toa mafuta mle weka kwako. Akili inaniambia si ni wizi ule. Akili inaniambia si ni kuiba yule. Akili nyingine inaniambia umemwibia nani? Kuiba umemwibia nani? Kwa sababu watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Kuiba umemwibia nani? Umewaiba walioibiwa. Nikasema naagiza kuanzia sasa hivi malaika, wekeni mrija hose pipe kwenye hiyo tenki, mjaze full tanki. Sikiliza nikwambie kilichotokea. Namaliza kusema maneno hayo, taa yangu ikazimika. Nilisafiri kilomita 300 na mafuta hayo, nikafika mjini na nikatembea wiki nzima na mafuta hayo. Kitu gani nilifanya? Nilisababisha malaika wageuke kwa namna yao ya rohoni, waweke pipe kwa namna yao wanayojua, walete mafuta. Lile tukio la kiroho nilolifanya likasababisha tukio la ulimwengu wa kimwili, kama ambavyo Yakobo aliona madume ya rohoni yakasababisha mshahara wake kwenye ulimwengu wa mwili. Ninaagiza uamuru jambo lifanyike kwenye ulimwengu wa rohoni litakalosababisha matokeo chanya kwenye ulimwengu wa mwilini. Aliyenielewa ameshapata. Aliyenielewa ameshapata. Hatuenendi tena kwenye ule ulimwengu wa kusema na kusubiri na kusubiri na kusubiri. Sababisha jambo. Ndipo Mungu akaniambia Yakobo, nikasema mimi hapa. Akaniambia inua macho yako uyaone madume yanayowapanda ni yana madoa madoa na yana maraka maraka, na baadaye hawa kondoo majike wamezaa kondoo wenye madoa madoa ambao ndio mshahara wa Yakobo. Mshahara wa Yakobo umetokana na tendo la rohoni lililofanyika kwa wale mifugo, akapata mshahara wake. Na wewe nakuagiza kwa jina la Yesu, fanya tendo la rohoni la kuagiza malaika kwenye kila kazi unayoiona, agiza malaika. Sasa itafanyikaje? Itafanyikaje? Ukiwa unakwenda mahali waambie malaika, ninawaagiza uso wangu ung'ae kama uso wa malaika, kila atakayeniona aniambie ndio. Umemaliza biashara. Acha tu ya kusema kwamba najipaka damu ya Yesu. Sababisha tukio. Amen. Kuna mambo kadha wa kadha kuhusu maamuzi ya maisha. Namba moja, tatizo si tatizo, utakavyofanya kuhusu tatizo yaweza kuleta tatizo hasa. Narudia tena, namba moja, a problem is not a problem. How you do about the problem might bring the real problem. Number two, a problem is a chance to bring you closer to God. Number three, a problem is an opportunity to glorify God. Number four, a problem is not a problem, but the way you react to the problem, you may create the real problem. Tatizo si tatizo, namna utakavyoitikia juu ya tatizo ndio utaleta tatizo hasa. Tatizo ni nafasi ya kumtukuza Mungu. Tatizo ni nafasi ya kuwa karibu na Mungu.
Wachawi wamekushambulia, umejikuta huko ufufuo na uzima, na ufufuo imekuwa baraka. Umeugua ugonjwa, tatizo ugonjwa ule umegeuka kuwa baraka. Leo unasikia neno la Bwana. Tatizo si tatizo, utakavyoitikia kuhusu tatizo hilo ndio waweza kuleta tatizo hasa. Tulipokuwa Tuliani, mkutano umejaa mpaka machweo ya jua. Tukasema sasa tunaanza kurudisha watu waliokufa kwenye mazingira ya kutatanisha. Nilipomaliza neno hilo, ikamwagika mvua kama inamwagwa na ndoo. Yaani mvua yenyewe ni kama wanamwaga na ndoo. Sio kwamba yale matone matone, ni mtu anapipa anakumwagia. Watu wa Tuliani wakasema hatutoki. Tunajua mvua hii ni ya wachawi. Yaani wale wananchi wana imani kuliko sisi, hatutoki. Tunajua mvua hii ni ya wachawi. Na mimi nikasema katikati ya mvua hii naweka microphone. Nikaomba katikati ya mvua, nikaiamuru mvua nyamaza. Mvua ikatulia, maji yameelea. Maji, yani maji yamejaa mpaka kule. Tukio moja la kushangaza, nikamwona kijana mmoja ameelea kwenye maji, mtoto mmoja kama miaka 13 hivi. Mimi nilijua amefariki. Nikamwambia mbebeni mtoto atakuwa amekufa, wakambeba kumleta kwenye madhabahu pale. Ameelea kwenye maji. Nilipomwambia amka, akasema jamani, Bibi Kinoge ananiita, yuko juu ya mti pale, wananiita pale. Yaani wanachukua watu live. Tukapiga Tuliani kwa makali ya moto, na moto ukawaka, wachawi wakapigwa, kazi za ibilisi zikapigwa, na shetani akagawanyika. Rafiki yangu, iko kazi na tusubiri kule. Iko kazi ya kuwarudisha walio mashambani, walio mnyikani, walio polini, walioonewa. Iko kazi na kusubiri kule mbele. Haleluya! Wow! Iko kazi hapo. Akaamka mtoto anasema yeye alikuwa amekufa, lakini kuna bibi, anaitwa Bibi Kinoge, alikuwa anamwambia bwana twende bwana. Nataka nikwambie jambo moja, lazima kubadilika.